Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Leo nimetembelea Manzese Darajani. Huku ndiko anapokaa shetani wa Yanga. Nimekutana naye mwamba huyu hapa, au bana mzee mwenye makeke mengi na ahadi za kutosha. Lakini mmoja kati ya watu ambao anakimbia sana pale linapotokea swala la utekelezaji wa ahadi zake baada ya kuziweka. Mambo vipi?
Ya mambo poa, tuko vizuri wana Yanga tunanenepa. Sasa Mamelodi Sundowns tangu nizaliwe sijawahi kuona mgomba wa kike. Sijawahi kuona mgomba wa kiume. Mamelodi atatuambia mgomba wa kiume. Mamelodi yake, huu ni wakati wa mama, sio wakati wa Mkapa. Alikuja hapa 2001. Yaani Mamelodi anakufa wana Yanga. Kwa Mkapa wajae wakaangalie pira ya Yanga Afrika. Tunambomoa Mamelodi goals.
Jumamosi hiyo.
Jumamosi Mamelodi anakufa, atake asitake, anakufa, anadondoka.
Umeangalia wapi?
Mungu wangu, mimi na miaka 73. Sasa hivi mechi nishaimaliza Jumamosi. Wana Yanga nawaambieni, kuanzia leo weka hela mfukoni. Baada ya pira kuisha saa 5 kila mtu ale starehe yake anayoitaka mimi. Tunafunga Mamelodi kuanzia goli. GSM engineer, serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayowekeza kwenye mipira, na wahakikishieni tunambomoa Mamelodi Sundowns 2.
Wewe umeona wapi na unaamini katika nini katika timu yako ya Yanga?
Sitaki kukuambia mambo unayoangalia, wewe sitaki kunipekua, mimi naangalia wapi. Mimi nawaambieni wana Yanga sasa wa Tanzania. Wa Tanzania tumeingiza timu hizi mbili Afrika. Ni kitu ambacho kijawahi kutokea 38 na 36 Sunderland na Yanga. Huu ni wakati wa mama, huu ni wakati wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Serikali ya Tanzania anaowekeza mipira chini ya Mwana FA wanafanya kazi. Unaona sasa tumefika wapi? Kimsoka. Hawa Waarabu hawa wakija hapa, Simba naye atawabomoa goli moja. Huu ni uzalendo kwanza. Wana Simba nawaambieni ukweli, lakini Simba ni mbovu. Simba mbovu, chama mbovu, wameisha. Lakini kwa dua za wana Yanga na tumeshaomba wana Yanga, Simba anafunga goli moja. Huo ni uhakika wana Simba. Kuanzia leo mkifunga hili goli, wana Simba wote naweka hadi Simba mkifunga hili goli, popote mtaponiona mnipe 2000 mbili.
Mashabiki wa Simba kwa maana wakupe buku.
Yani tena narudia, mimi nawaita Baba Rabiat. Simba Ahali mabeberu watapigwa goli hili moja. Naweka hadi washabiki wa Simba msipomfunga Ahali goli moja, japo Simba mbovu, naomba mnipe shilingi 2000 mbili. Wasiponipa 2000 mbili, kilichomkuta biashara na mbao kitawakuta.
Ukiwa na maana gani?
Mbao unaijua biashara iko wapi? Wasiponipa 2000 mbili kitamkuta Simba. Lakini Ahali atamwambia Simba barabara mbili, Nyerere Road, Mandela Road, ipi kubwa? Ahali atamwambia Simba, kwa nini mwanamke anaota ndipo? Hapa ni kizalendo zaidi, kwa kuwa tukiangalia dini ya Kikristo na ya Kiislamu ziliungana zikaleta amani, na sisi tusipoungana, Yanga na Simba hatutaitangaza nchi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Serikali ya Tanzania, Mheshimiwa Mama, kuwekeza kwenye mipira Suluhu, huyu ndio rais.
Samia Suluhu Hassan.
Tangu nizaliwe mpaka nimefika huu, na sio mimi, watu wote duniani hatujawahi kuona timu za mipira za Tanzania zinafikia hapa chini ya Mwana FA, chini ya uongozi wa mama. Nilikuwa naiomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Serikali ya Tanzania itengeneze hata noti ya 100,000 au ya shilingi 3,000, kichukuliwa kichwa cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kipachikwe pale, ili watoto wakizaliwa waseme huyu ndio mama aliyokuza boli.
Leo nataka pesa ya Tanzania iweke picha ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Sio hilo. Hata shilingi 100 kuna kichwa cha Mheshimiwa Nyerere na ikafanya makubwa. Kwa kuwa iko kwenye hela nyingi, shilingi 100 kichwa cha Mheshimiwa Nyerere kitolewe, kichukuliwe cha Mwana FA kipachikwe pale. Hao watu wamekuza soka. Kila saa ukimwangalia Mwana FA yupo, Mwana FA yupo. Sasa Simba sipendi. Simba ni mbovu. Shabalala kama kazeeka, Kanuti anawahi kuchoka ubongo. Huyu Shabalala huyu anawahi kuchoka chama, sio kashuka kule. Lakini kwa kuwa serikali imeingilia na sisi wana Yanga tunakuwa wazalendo, tunaiombea Simba ipite ingie kwenye nusu. Kwa kuwa wana Yanga tumeshaamsha mikono, Simba anaishinda hii mechi. Lakini ndani ya hii humu kwenye ligi mlima wa Kilimanjaro mpaka utapokuwa mfupi, Simba ndo atachukua ubingwa wa ndani.
Mlima wa Kilimanjaro mpaka utapokuwa mfupi, ndio kwa maana utapoporomoka utakuwa kawaida.
Ndo Simba atachukua ubingwa wa ndani. Au Maizumu akifikisha miaka 70, au kitoto changu Rabiat kina miaka 5 kikifikisha miaka 60, Simba anachukua ligi la ndani. Mbele ya JSM Engineer Simba chukui chochote na mbomoa.
Tunaelekea kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns ambayo inazungumzwa zaidi na Dar es Salaam Yanga Afrika. Yanga wanawakaribisha Mamelodi Sundowns kwenye mechi ya kwanza ya robo finali uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nini wana Yanga mnajivunia kwa kikosi chenu?
Kipana nina Aziz Ki. Limguu moja la Aziz Ki la kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Sio kama nielewa hapo. Diarra ana uwezo wa kudaka na kucheza. Nina ucho kaa kipara piti mtu. Ule ni ukuta, kuna nondo nyuma mwa mnyeto. Hata radi inazuiliwa. Mamelodi anajifunga na mawinga. Lakini Mamelodi ana jina tu. Mamelodi ana pesa. Hii ni 2024. Anaongoza mwanamke mwenye akili ambao kaletwa na Mwenyezi Mungu, nendeni Tanzania ukaiongoze nchi. Sasa mama naye kaenda kwenye mipira kuiongoza. Baada ya mama kuingiza akili zake kwenye mipira, tunaona nini sasa? Sasa Mamelodi Sundowns asije akafikiri ni wakati wa mheshimiwa marehemu Mkapa. Huu ni wakati wa mheshimiwa rais wa mama. Mamelodi anabomolewa kwanza goli mbili.
Kwa nini umemtaja hayati Benjamin William Mkapa?
Mamelodi alikuja 2001. Akaja hapa akapata sui nini hapa. Sasa akafikiri ni huu ni wakati wa mheshimiwa rais mama. Anabomolewa Mamelodi Sundowns. Anakufa atake asitake. Hii ni Tanzania, sio South Africa. Wanatuzidi Kiingereza na magorofa. Sio kisoka. Sio kisoka tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.